Tumekutana hapa kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa 16 wa wanahisa, mkutano ambao tunafurahi kwamba ulihudhuriwa na wanahisa takriban 400 kutoka sehemu mbalimbali Tanzania, na tulipata nafasi ya kuwasilisha taarifa na ripoti mbalimbali. Katika mawasilisho yetu tumepata kuwasilisha taarifa ya ufanisi wa benki kwenye yale maeneo ambayo benki imeweza kufanya vizuri zaidi kulinganisha na mwaka jana, ikiwa ni pamoja na kubadilisha fanikio la kubadilisha mfumo wa kuendesha shughuli za benki, core banking system. Mafanikio mengine ikiwa ni pamoja na kuanzisha mfumo wa usimamizi wa shughuli za fedha kwa mashule, hospitali, lakini vyuo. Nikizungumzia vyuo, tayari mfumo huo unafanya kazi kwenye kile chuo cha Sauti pale Mwanza. Kwenye hospitali tayari mfumo huo unafanya kazi kwenye hospitali ya Bugando, pamoja na mkakati wa kuendeleza wakala wa kidijitali kwenye maparokia, zoezi ambalo limeanzia hapa Dar es Salaam. Kwenye mafanikio pia tumegusia uboreshwaji wa huduma ambako sasa hivi wateja wa benki ya Mkombozi wanaweza kupata huduma kwenye ATM zinazomilikiwa na NMB Bank, na hii ni sehemu ya mpango mkakati ushirikishaji kwenye biashara, makubaliano ambayo tuliingia na NMB mwaka jana. Baada ya muda mrefu, leo tumeweza kuwasilisha kwa wanahisa pendekezo la kutoa gawio, na ni furaha kwamba wanahisa wamelipokea pendekezo hilo na wameidhinisha kutoa kwa gawio la shilingi 92 na senti 40 kwa kila hisa.